Niwakumbushe wale tuliofunga ndoa enzi zile, lakini wale tuliofunga ndoa hapo kati na wale tunaofunga ndoa za sasa. Na mimi napenda zaidi kwa wale wanaofunga ndoa za sasa. Kwa kweli hamwezi kuja hapa kanisani kufunga ndoa kabla hamjaenda saluni. Lazima tuwe wa kweli. Mama apelekwe saluni, mama atengenezwe. Na ninyi mnajua kuna gharama, kuna gharama ya kuoa, kuna gharama ya kuolewa. Mama anapelekwa saluni, anatengenezwa. Na kweli saluni siku hizi wanatengeneza watu. Ukiwa na mweusi mweusi kama mimi unaweza kupelekwa kuwa mweupe, umefikiri umetoka Ulaya leo. Wanatengeneza wale, sijui wanapuliza vitu gani na vinginevyo, ni ukitoka kama sio mwenyewe yani. Wanakuvalisha, wanaweka kila kitu, wanakwambia sasa unapendeza. Na kweli ukija hapa unawaka. Ninyi si mnajua mara nyingi tunapofunga ndoa tunaimba nyimbo gani ile kubwa ya msingi? Anameremeta, lazima umeremete. Na hapa kwenye hili neno la Mungu ameandika wazi wazi ya kwamba Yesu kwenye mstari ule wa 29, mavazi yake yakawa meupe yakameta meta. Anameremeta, wanakuja na mkutano, wanameremeta. Hakuna mtu kuja vurudu vurudu, hakuna, anameremeta. Watu lazima umeremete. Na niwaambie kweli, baada ya hapo ratiba ile gharama iendelee ya kumpeleka saluni mke. Si umeanza naye saluni? Huwa na bajeti ya kumpeleka mama saluni kama wiki mara moja, kama unafanya zile za mwezi mara moja. Na saluni siku hizi ni gharama. Ili mkeo ameremete lazima apite saluni. Ili mkeo ameremete lazima avae mavazi mazuri, mavazi ya heshima, mavazi ya kila mmoja akiyaona anasema haya ndiyo mavazi ya mke aliyeolewa na ndiyo yuko ndani ya familia. Na mimi nawaalika watu wa Mungu, ninyi ambao mmeoa, wahudumieni wake zenu, wafanyeni wameremete, wafanyeni wapendeze.